Mjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye habari zetu za magharibi ya leo tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukatuandikia kwenye namba yetu ambayo iko kwenye picha na tukakuunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe. Chabi Irumu, rais wa jumuiya ya Banyali Chabi Bwana Faustin Mboma Banilau ameelezea faraja kubwa kufuatia operesheni za kijeshi za hivi karibuni zilizofanikiwa kuzuia shambulio la waasi wa ADF katika eneo hilo. Akizungumza na wanahabari, Bwana Banilau alitoa wito kwa wananchi kushirikiana kikamilifu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF pamoja na la polisi katika jitihada za kuwasaka na kuangamiza kabisa waasi wa ADF. Kauli ya Bwana Banilau inakuja kufuatia tukio la hivi karibuni ambapo vikosi vya pamoja vya FARDC na UPDF vilifanikiwa kuzuia shambulio la ADF lililopangwa kufanywa katika kijiji cha Banzingi kwenye jimbo la Ituri. Kiongozi huyo wa jumuiya alisifu weledi na hatua za haraka zilizochukuliwa na wajeshi hao, akisema kuwa ushirikiano wao umekuwa na matokeo chanya katika kuimarisha usalama. Tunaipongeza kwa dhati kazi nzuri inayofanywa na wanajeshi wetu wa FARDC na UPDF. Ujasiri wao umetuondolea hofu kubwa na kuokoa maisha ya watu wetu, alisema Bwana Banilau. Ni muhimu sasa kwa kila mwananchi kuwa jicho na sikio la vyombo vya usalama. Ushirikiano wa karibu kati ya raia na jeshi ndiyo silaha yetu kubwa katika vita dhidi ya adui. Wito wake anasisitiza umuhimu wa raia kutoa taarifa za kuaminika kwa mamlaka kuhusu nyendo za watu wanaowatilia shaka ili kusaidia katika operation zinazoendelea. Kuongezeka kwa doria na operation za pamoja za FARDC na UPDF katika eneo la Chabi na viunga vyake kumeanza kurejesha hali ya matumaini miongoni mwa wakazi ambao wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi wa ADF. Serikali na vikosi vya usalama vinaendelea kusisitiza kuwa ushirikiano na raia ni nguzo muhimu katika kuhakikisha ushindi wa kudumu dhidi ya makundi ya kigaidi yanayohangaisha amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na habari zinatumwa huko mjini Kinshasa, makao makuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanaume wawili wanaoshukiwa kuhusika na mauaji ya mwanaume mmoja wakati wa wizi wa kutumia nguvu katika wilaya ya Masanga-Mbila, eneo la Mont-Ngafula, magharibi mwa jiji la Kinshasa, wamekamatwa na jeshi la polisi. Tukio hili la mauaji lilitokea usiku wa Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka 2025 na kusababisha hofu na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambalo limekuwa likikumbwa na visa vya mara kwa mara vya ukosefu wa usalama. Kulingana na taarifa kutoka kwa vyanzo vya habari vya ndani, marehemu ambaye alikuwa ni kijana aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa uvamizi na wa uporaji. Baada ya msako mkali uliofanywa na vyombo vya usalama, washukiwa wawili walikamatwa usiku wa Ijumaa tariki 29 mwaka 2025. Mmoja wa waliokamatwa anadaiwa kuwa mwanajeshi na alikutwa na silaha ya jadi ambayo ni kisu, huku mwingine akiwa ni dereva wa pikipiki anayeshukiwa kushirikiana katika uhalifu huo. Hata hivyo, mshukiwa watatu ambaye amesemekana kuwa na bunduki alifanikiwa kutoroka na bado anasakwa na polisi.
Kukamatwa kwa washukiwa hawa kumepokelewa kwa nafuu na baadhi ya wakazi wa Mont-Ngafula ambao wamekuwa wakilalamika kuongezeka kwa vitendo vya ujambazi na unyang'anyaji wa kutumia silaha. Vitendo hivi vya kihalifu vinavyotekelezwa na makundi ya vijana maarufu kama kuluna vimeendelea kuwa changamoto kubwa kwa usalama jijini Kinshasa licha ya operation mbalimbali za polisi zinazoendelea. Mamlaka ya eneo la Mont-Ngafula zimethibitisha kukamatwa kwa watu hao na kusema kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini mtandao mzima wa uhalifu hao na kumkamata mshukiwa aliyetoroka. Wamesisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote watakaopatikana na hatia. Kisa hiki kinaangazia tena hali ya wasiwasi ya usalama katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa Kongo, huku raia wakiendelea kutoa wito kwa serikali kuimarisha usalama na kuongeza doria za polisi ili kukabiliana na wimbi la uhalifu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesisitiza kuwa mazungumzo ya kidiplomasia yanayoendelea jijini Doha na Washington ni mkakati mahususi unaolenga kuhakikisha majeshi hasi ya kigeni yanaondoka nchini humo mara moja na kwa wote. Kauli hiyo alitoa wakati akihutubia mkutano wa muungano tawala Union Sacrée de la Nation, akielezea msimamo wa serikali yake kuhusu juhudi za kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza na kwa udhabiti mbele ya viongozi wa Union Sacrée de la Nation, Rais Tshisekedi alieleza kuwa mienendo ya kidiplomasia inayofanywa katika miji mikuu miwili ni sehemu ya mpango mpana wa kumaliza mzozo ambao umesababisha maafa makubwa na ukosefu wa utulivu kwa miongo kadhaa. Majadiliano huko Doha na Washington ni mienendo ambao inaendeshwa ili majeshi hasi ya kigeni yatuache katika amani mara moja na kwa wote, alisisitiza rais. Ingawa hakuyataja kwa majina, kauli ya majeshi hasi ya kigeni inatafsiriwa na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa kurejelea uungwaji mkono ambao kundi la waasi wa M23 linapokea kutoka kwa nchi jirani ya Rwanda. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa na Marekani imetoa ripoti kadhaa zinazoonyesha ushahidi wa Rwanda kuwapa silaha na msaada wa kijeshi waasi wa M23, madai ambayo Kigali imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Mazungumzo ya Doha yaliyoandaliwa na Qatar yamekuwa yakilenga kuleta pamoja maafisa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ili kutafuta suluhu ya kidiplomasia na kupunguza uhasama. Sambamba na hayo, serikali ya Marekani mjini Washington imekuwa ikifanya mikutano na viongozi wa pande zote mbili ikishinikiza umuhimu wa kuheshimu mipaka ya kimataifa na kusitisha uungwaji mkono wa makundi yenye silaha. Juhudi hizi za kidiplomasia zinakuja wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa tete, huku mapigano kati ya jeshi la FARDC na waasi wa M23 yakisababisha vifo vya raia na maelfu ya watu kuihama makazi yao na janga kubwa la kibinadamu. Katika hotuba yake, Rais Tshisekedi alitoa wito wa umoja wa mshikamano wa kimataifa akitaka wananchi na viongozi wa kisiasa kuunga mkono jitihada za serikali za kulinda mamlaka ya ardhi ya nchi. Alisisitiza kuwa wakati serikali inaendelea na njia ya kidiplomasia, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liko tayari kulinda nchi dhidi ya aina yoyote ya uvamizi. Kauli ya Rais Tshisekedi katika kongamano ya Union Sacrée de la Nation inaonekana kama njia ya kuhakikishia wananchi wa Kongo kwamba serikali yake inachukua hatua madhubuti katika ngazi ya kimataifa ili kumaliza chanzo cha mzozo, huku ikituma ujumbe mzito kwa wale wote wanaohusika na kuvuruga amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumekuwa na wito unaoongezeka kwa serikali ya Marekani kuongeza shinikizo la kidiplomasia kwa pande zote zinazohusika katika makubaliano ya Washington yaliyotiwa saini tariki 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Wito huu unalenga kuhakikisha utekelezaji kamili wa makubaliano hayo, hasa kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutatua swala la kundi la FDLR. Makubali hayo yaliyosimamiwa na Marekani yalikusudia kumaliza uhasama wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili jirani. Vipengele muhimu vya makubaliano ni pamoja na Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Kongo na kwa upande mwingine serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha inasambaratisha kundi la FDLR ambalo limekuwa linatuhumiwa kuhusika mauaji ya kimbari mwaka wa 1994 huko nchini Rwanda. Wasiwasi na wito wa kuongeza msukumo licha ya tumaini iliyotolewa na makubaliano hayo. Asasi za kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya maafisa wa serikali wameelezea wasiwasi wao kuhusu utekelezaji wake. Vyanzo vinaarifu kuwa kuna hisia kwamba makubaliano hayo yana mifumo thabiti ya utekelezaji na adhabu kwa watakaokiuka. Hali hii inasababisha wito kwa Marekani kama msuluhishi mkuu kutumia ushawishi wake wa kidiplomasia kuhakikisha pande zote zinatimiza ahadi zao. Ripoti zinaonyesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikihimiza jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani kuiwekea Rwanda vikwazo ili kushinikiza kuondolewa mara moja kwa wanajeshi wake. Vile vile kumekuwa na madai kutoka kwa asasi za kiraia kwamba makubaliano hayo yanaweza kudhoofisha uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa wito wa kukataliwa kwake. Msimamo wa Marekani na hatua zilizochukuliwa. Kwa upande wake, serikali ya Marekani imesisitiza umuhimu wa pande zote kuheshimu makubaliano hayo. Katika taarifa ya hivi karibuni kutoka ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa na kwenye vikao vya Baraza la Usalama na Umoja wa Mataifa, Marekani imetoa wito wa wazi wa kuondolewa kwa majeshi ya Rwanda na kusambaratishwa kwa FDLR. Zaidi ya hayo, Marekani imechukua hatua za kuwawekea vikwazo watu wa makampuni yanayohusishwa na biashara haramu ya madini ya migogoro ambayo inatajwa kama chanzo kikuu cha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaonekana kama moja ya njia za kuweka shinikizo la kiuchumi ili kufikia amani ya kudumu. Changamoto na makubaliano wa amani na changamoto na mustakabali wa amani. Changamoto kubwa bado iko katika utekelezaji wa makubaliano haya. Kutokuwepo kwa makundi mengine yenye silaha kama vile M23 katika meza ya mazungumzo yanatajwa kama kikwazo kinachoweza kurudisha nyuma juhudi za amani. Wachambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu wanaonya kuwa bila shinikizo la kutosha la kidiplomasia na utashi wa kisiasa kutoka pande zote husika, makubaliano ya Washington yanaweza kushindwa kufikia malengo yake na hivyo kuendeleza mzunguko wa ghasia katika eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mustakabali wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa unaonekana kutegemea kwa kiasi kikubwa jinsi Marekani na jumuiya ya kimataifa yatakavyoshirikiana na serikali za DRC na Rwanda katika kuhakikisha kila upande unatekeleza wajibu wake kama ilivyosainiwa katika makubaliano. Hali ya wasiwasi imeendelea kutanda katika maeneo ya juu ya tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini kufuatia mapigano makali yaliyoripotiwa siku za hivi karibuni kati ya muungano wa waasi wa Twirwaneho na Red Tabara dhidi ya wanamgambo wa Kizalendo maarufu kama Wazalendo. Mapigano hayo ambayo yamejikita katika maeneo ya mlima karibu na Minembwe na vijiji vya jirani yamesababisha idadi isiyojulikana ya vifo na majeruhi kwa pande zote mbili, huku maelfu ya raia wakilazimika kuyahama makazi yao kutafuta usalama.
Vyanzo vya habari kutoka eneo la tukio vinaeleza kuwa mapigano yalianza upya wiki iliyopita wakati wapiganaji wa Twirwaneho ambao wanatetea maslahi ya jamii ya Banyamulenge wakishirikiana na waasi wa Red Tabara kutoka Burundi waliposhambulia ngome ya wanamgambo wa Kizalendo wanaojulikana kama Wazalendo. Wazalendo ni kundi la wanamgambo linalojumuisha wapiganaji kutoka jamii mbalimbali na linaungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika vita vyake dhidi ya makundi ya waasi. Mvutano umekuwa ukiongezeka katika eneo hili kwa miezi kadhaa. Mwezi wa tatu na watano mwaka huu mapigano kama hayo yalizuka na kusababisha maafa makubwa. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa mapigano ya sasa ni mwendelezo wa mzozo wa muda mrefu unaohusu udhibiti wa ardhi, maliasili na ushawishi wa kisiasa na kijamii katika eneo hilo tete. Mashahidi wameeleza milio ya risasi nzito na epesi ikisikika kwa saa kadhaa na kusababisha hofu na taharuki miongoni mwa wakazi. Barabara zinazoelekea maeneo ya mapigano zimefungwa na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa mashirika ya kibinadamu kufikia na kutoa msaada kwa wahanga. Mmoja wa viongozi wa kijamii ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya kiusalama ameiambia idhaa hii kwa njia ya simu, hali ni mbaya sana. Watu wanakimbia bila kujua wanapoelekea, nyumba zinachomwa moto na mifugo inaporwa. Tunaomba serikali na jumuiya ya kimataifa kuingilia kati kabla hali haijawa mbaya zaidi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu operesheni zake katika eneo hilo, ingawa inafanana kuwa inafanya kazi kwa karibu na wanamgambo wa kizalendo katika kukabiliana na makundi ya waasi. Eneo la tarafa la Fizi kwa miaka mingi imekuwa kitovu cha mgogoro kati ya kikabila na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, hali inayochochewa na uwepo wa makundi mengi ya waasi kutoka ndani na nje ya nchi pamoja na ushindani wa kudhibiti maliasili nyingi zinazopatikana katika eneo hilo. Raia ndio wanaendelea kubeba gharama kubwa ya mzozo huu kwa muda mrefu.